Kufuatia uwasilishaji wa biashara za kimataifa kwa mwezi wa Mei 2021, urari wa biashara umeonyesha nakisi ya bilioni 70.5. Nakisi imeongezeka kwa asilimia 53.8 ikilinganishwa na mwezi wa Mei 2020 na asilimia 15.0 ikilinganishwa na mwezi uliopita Aprili 2021. Akiwasilisha takwimu za biashara za kimataifa kutoka kitengo cha biashara na kodi, idara ya takwimu za kiuchumi Zanzibar, mkuu wa divisheni ya takwimu za utoaji huduma Bakari Hamis Kondo amesema bidhaa zilizosafirishwa zimeongezeka kwa asilimia 8.4 ikilinganishwa na mwezi wa Mei 2020 kwa asilimia 19.5 ikilinganishwa na mwezi wa Aprili 2021.
Bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Mei mwaka 2021 zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 2.9. Thamani ya bidhaa zilizosafirishwa zimeongezeka kwa asilimia 8.4 ukilinganisha na thamani ya bidhaa zilizosafirishwa mwezi kama huu wa Mei mwaka 2020. Lakini ukilinganisha na thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Aprili mwaka 2021, na kusudia mwezi wa nyuma yake wa hii taarifa tunazozitoa, basi thamani ya bidhaa pia imeongezeka kwa asilimia 19.5.
Akizungumzia kuhusiana na nchi zilizoongoza kusafirisha bidhaa kwa mwezi wa Mei 2021, Bakari anasema imefika asilimia 70.6 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa nje ya nchi, ikiwa nchi ya Denmark imeongoza kwa bidhaa zenye thamani ya milioni 620.9 sawa na asilimia 21.0, ikifuatiwa na Vietnam ambapo bidhaa zenye thamani ya milioni 552.3.
Jumla ya nchi 22 bidhaa zilisafirishwa kutoka Zanzibar kwenda katika kama nchi 22. Lakini usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza, kwenye hizo 22 kuna nchi tano ambazo bidhaa zilipelekwa zilikuwa zina thamani kubwa kwa mwezi wa Mei mwaka 2021 umefikia asilimia 70.6 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa. Na katika hizo nchi tano, nchi ya Denmark iliongoza, ambayo bidhaa zilizopelekwa Denmark zilikuwa zina thamani ya shilingi za Tanzania milioni 620.9, ambayo ni sawa na asilimia 21 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwa mwezi wa Mei.
Wakitoa ufafanuzi wa uwasilishaji wa takwimu hizo, mhadhiri wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA, Stella Ngoma Hassan, na afisa wa forodha mwandamizi Ahmad Othman wanasema maradhi ya korona bado yanatuathiri kibiashara, lakini bado tunayo fursa ya kujikwamua kiuchumi sambamba na serikali kurejesha kiwanda kilichopo Basra ambacho kinazalisha kanga, vitenge na kupelekwa Uganda pamoja na Kenya. Lengo ni kuongeza uzalishaji wa ndani.
Imports za mwezi wa Mei, tunaona kwamba nyingi tulivyoletewa hapa Zanzibar ni kutoka Asia. Mkiona zile nchi ambazo ziko listed, mtaona kwamba most of them they are in Asia and Middle East, isipokuwa tuna addition ya Spain pale. Again, tunarudi tena kwenye ile tatizo letu ya COVID-19. Tutaona kwamba ile COVID-19 bado inatutafuna, but then despite that wenzetu China still wame increase your trade surplus by over 100 B. Kwa hiyo sasa kwetu sie hiyo isije ikawa ni tishio tukafikiria kwamba kwa nini sie all the time we're in a trade deficit, trade deficit, kwani hatutoendelea? Tutaendelea, na hiyo ina encourage actually employment tutakuwa nayo and baadaye vitu vitakwenda sawa. In the next 2 to 3, 4 years tuna anticipate, tuna project kwamba na haya maradhi yakiwa yanapungua zaidi na trade itazidi kuwa nzuri zaidi.
Hichi kiwanda ni Basra ambacho serikali kwa nguvu zake imekihuisha na mwaka jana kilianza tena kufanya production. Kwa hiyo kutokana na hiyo production, kutokana na investment kubwa iliyowekwa pale, wameweza kuproduce, wanapeleka Tanzania bara, wanapeleka Kenya, wanapeleka Uganda, Lakini kwa kuwa takwimu za Tanzania bara ni transfer, sio export, basi kile kilichopelekwa Uganda kikaonekana kikubwa kuliko kilichopelekwa Tanzania bara. Lakini wamepeleka Kenya, Uganda na Tanzania bara.
Ili kuimarisha uchumi wa Zanzibar, ni vyema kuwekeza viwanda vitakavyozalisha bidhaa mbalimbali pamoja na kilimo ambacho kitaongeza pato la nchi. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.